Wana wa Mungu, mahali popote mlipo mnaendelea kunifuatilia, lakini pia kwa wale ambao mnaendelea kunitazama na kuniunga mkono na kunipa sapoti ya kuendelea kuonekana hapa tunaangaza pasipo angazika, chaneli yako pendwa kabisa inayokuletea habari ya neno la Mungu, habari ya ufalme wa mbingu. Kwa nafasi hii ambayo Mungu ameweza kunipa, nayo machache tu ya kuzungumza, nahitaji muda wako aweze kunisikiliza hiki ambacho Mungu ameweza kukiruhusu kwa leo. Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa kibali, kwa kunipa pia nguvu ya kuweza kusimama tena kwa ajili ya kuendelea kumtukuza yeye, kuendelea kujenga mwili wa Kristo. Lakini pia namshukuru Mungu kupitia wewe ambaye unanifuatilia na kunitazama. Hivi tunavyozungumza tumebakiza masaa machache sana tuweze kumaliza mwaka 2025, tuweze kuingia mwaka mwingine 2026. Ninalo jambo moja tu ambalo nataka nikutie moyo mwana wa Mungu, ambalo litakupa faraja, lakini pia yawezekana ulikuwa umejikatia tamaa. Basi hebu naomba utege muda wako, utenge muda wako, utege sikio lako vizuri, uweze kunisikiliza vizuri ili ujue kwamba Mungu ameandaa kitu 2026. Yawezekana kuna mipango ambayo tayari ulikuwa umeshaipanga kwamba ikamilike 2025. Kuna mambo mengi sana ambayo ulikuwa umeyaweka kwenye maisha yako, lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo ulikuwa umeyaandaa yaweze kukamilika, na bajeti tayari ulikuwa umeshaziweka vizuri kabisa uweze kukamilisha jambo lako fulani mwaka 2025. Na ilipofika miezi ya mwishoni ukapanga hili jambo kabla ya tarehe 1, basi niwe nimeshalikamilisha. Haijalishi ni jambo gani, lakini wewe unayenifuatilia unalifahamu. Yawezekana ulipanga biashara iweze kupiga hatua kwa namna tofauti kubwa zaidi ya pale ambapo kwa sasa ulipo, au umepanga mipango yako. Kama wewe ni kijana, uliweka mpango kwamba 2025 utaweza kuoa au utaweza kuolewa. Kila mtu alikuwa ameweka bajeti na mipango yake, lakini hivi tunavyozungumza tumebakiza masaa machache tuweze kuvuka kabisa huu mwaka. Tumebakiza siku moja tu tuweze kuimaliza huu mwaka. Jambo ambalo nataka nikutie moyo kwamba hata kama kuna mipango ambayo tayari ulikuwa umeshaipanga kwenye maisha yako, Bwana bado hajakuacha. Bwana bado yupo na wewe. Bwana hajakusahau. Bwana bado anaendelea kukupigania. Hilo jambo ambalo tayari ulikuwa umeshalipanga kwenye maisha yako kwamba likamilike 2025, nataka nikutie moyo, 2026 utakuwa mwaka mwingine, afu utakuwa mwaka wa kitofauti sana. Yaani yale mambo ambayo 2025 hayajakamilika, basi elewa 2026 yanaenda kukamilika tena kwa kiwango kingine sana, kwa kiwango cha hali ya juu sana. Yaani kuna vitu ambavyo mwaka huu kweli Mungu aliamua tu kwamba visikamilike kwa sababu ambazo Mungu anazifahamu afu sisi hatuzifahamu. Kwa hiyo ameweka kwamba usifike hapa, lakini 2025 ameandaa mpango mzuri kabisa wa jambo lako kuwa linaenda kukamilika. Wengine wamelia 2025 waweze kupata watoto lakini hawajafanikiwa. Wengine wameteseka kwa mambo mbalimbali ili waweze kufanikiwa 2025. Lakini elewa 2026 basi kama kwenda kuitwa mama au baba, basi unaenda kuitwa kwa sababu utakuwa mwaka wa kitofauti sana. Ingawa watu wengine wanasema utakuwa mwaka wa tabu, utakuwa mwaka wa majonzi, utakuwa mwaka wa shida, lakini mimi nataka nikutie moyo, utakuwa mwaka wa furaha sana, Utakuwa mwaka wa mafanikio. Kuna watu wanaenda kuinuliwa, kuna watu wanaenda kufanikiwa mwaka 2026. Sasa kati ya watu ambao wanaenda kufanikiwa mwaka 2026, miongoni mwa hao watu na wewe upo. Naomba upokee huo ujumbe, unakuhusu wewe mwenyewe unayenifuatilia na unayenisikiliza pia. 2026 ni mwaka wa kuinuliwa. Watu wanaenda kuinuliwa kibiashara, kiuchumi. Wengine wanaenda kupandishwa kabisa kazi, wanainuliwa, wanaenda kuwekwa level zingine. Kama huu mwaka 2025 uliweza kulia, uliweza kusononeka, basi 2026 unaenda kupata furaha ile ambayo kutarajia kuipata. Ila kikubwa tu kinachohitajika uweze kumwamini Yesu, uweze kumpokea Roho Mtakatifu, ukae katika mstari ulio bora, ukae katika mstari ambao ni wa kumtukuza Mungu, basi unaenda kupokea kile ambacho Mungu alikuwa amekiandaa. Kwa hapa mimi sina mengi sana ya kuzungumza, ni kwa nataka nikutie moyo kwa mambo ambayo hajakamilika 2026, 2025, basi 2026 yanaenda kukamilika. Tunaangaza pasipo angazika. Namtukuza Mungu sana sana. 2025 umekuwa ni mwaka wa kitofauti. Kwanza ni mwaka ambao nimeanzisha chaneli Tunaangaza Pasipoangazika, lakini huo mwaka imeweza kupiga hatua kubwa sana ya kupata wafuatiliaji wengi, watumishi wengi, wanafunzi wengi waliojifunza hapa. Kwa hapo namshukuru Mungu sana sana sana, si kwa akili zangu wala si kwa ufahamu wangu, bali ni Mungu aliweza kuwasogeza watu waweze kunipa sapoti. Lakini pia Mungu aliendelea kuachilia mafundisho mbalimbali. Nimesema 2026 utakuwa mwaka wa injili sana, yaani tutaachilia masomo mengi sana ambayo watu pia yataweza kuwajenga. Basi mimi nikutakie sikukuu njema, mwaka mpya mzuri, ukawe mzuri, ukaupokee vizuri na ukawe mwaka wa baraka kwenye maisha yako. Langu jina Benjamin Mahega, tunaangaza pasipo angazika. Mungu akubariki sana. Amen.